Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naendelea kueleza kwamba Benjamin Mkapa hospitali kama nilivyosema, tunaelekea kuadhimisha miaka 8 toka imeanza kutoa huduma, lakini kwa kweli ni miaka 8 ya mafanikio makubwa. Na mafanikio haya narudia kusema tena kwamba sio ya mimi niliyesimama hapa, sio ya sisi tulioko hapa, lakini ni mafanikio ya serikali yetu inayotuongoza ambayo sisi ndio tunaitumikia, na ambayo inaongozwa na kiongozi mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo ndio imewezesha. Sisi ni watumishi tu, lakini mazingira yote mnayoona hapa, vifaa tiba ambavyo tunavitumia hatujavinunua sisi. Kwa hiyo serikali isingekuwa na dhamira ya kuboresha sekta ya afya, hata tunayozungumza isingelikuwepo. Tumeshaanzisha huduma nyingi kama mnavyofahamu hapa Benjamin Mkapa, mmeshasikia upandikizaji wa figo tumefanya kwa kiasi kikubwa sana, mnajua matibabu ya moyo kwa kufungua kifua na bila kufungua kifua yanafanyika hapa Benjamin Mkapa. Matibabu ya tezi dume, upasuaji wa kutumia endoscopy kwenye tezi dume unafanyika hapa kwa mafanikio makubwa sana. Lakini kuna matibabu ya kupasua mawe kwenye mfumo wa mkojo hususan kwenye figo yanafanyika hapa, na ni kituo pekee naweza nikasema hapa nchini ambacho wananchi wanakimbilia. Wananchi wanatoka Dar es Salaam, wanatoka pande zote za nchi hii na wengine hata nje ya nchi kuja kutafuta hizi huduma. Kuna utaalamu ambao unapatikana hapa hapa Benjamin Mkapa wa kupasua mawe yale kwenye mfumo wa mkojo bila kufungua, bila kupasuliwa mgonjwa. Tunatumia teknolojia ya laser. Inaenda kule jiwe miale, laser ni miale. Inaenda kule jiwe linapelekewa miale pale kwa kupitia vifaa vya endoscopy, linapelekewa miale, linavunjika vunjika, vinatoka vipande vipande. Kuna hiyo, lakini pia watu tunatumia mawimbi kwa maana extracorporeal shock wave lithotripsy na yenyewe inapatikana hapa. Lakini ya miale basically ni Benjamin Mkapa peke yake kwa taasisi za umma ambayo inatoa. Hii imekuwa ni kivutio kwa kweli, wananchi kwenye matatizo haya wengi wanakuja, kwa sababu njia iliyokuwepo ya zamani ni kupasua. Pasua mtu mtengenezee jeraha au mwekee kovu, wakati teknolojia sasa hivi inaruhusu. Sasa hayo mafanikio ninayozungumzia, hiyo teknolojia vifaa hatujavinunua sisi, ila ni serikali iliyoko madarakani ndio imenunua na kuvileta Benjamin Mkapa tuvitumie kusudi tuhudumie wananchi ambao ndo wanaiweka serikali madarakani. Kwa hiyo pongezi zote kwa kweli naomba zirudi kwa viongozi wetu waandamizi, kwa viongozi wakuu wa nchi wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna huduma zingine za upasuaji wa nyonga na magoti pia ziko hapa. Kuna watu ambao wanahitaji kuwekewa vipandikizi kwenye nyonga na magoti, zinatolewa. Huenda wananchi wengine hawafahamu, bado wanajua uelekeo ni Dar es Salaam, lakini kuna zaidi ya wananchi 100 ambao wamepatiwa huduma hizi hapa Benjamin Mkapa kwa kubadilishiwa nyonga na kuwekewa kipandikizi. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita total hip replacement na total knee replacement. Zinapatikana Benjamin Mkapa, wananchi wanahudumiwa na wanapona. Kwa hiyo ndani ya miaka 8 hayo yote yameweza kufanyika, lakini mnafahamu kuna upasuaji wa mishipa ya fahamu na ubongo. Kuna watu wamepata ajali wakaumia uti wa mgongo, ambapo kama Benjamin Mkapa isingelikuwepo hapa, ina maana wangelazimika kusafirishwa kupelekwa Dar es Salaam. Lakini tunajua kwenye matibabu kuna baadhi ya matibabu ambayo yanaenda na muda. Kama ukichelewa ndani ya muda fulani, ina maana unaweza ukaishia kupata ukilema, ukawa kilema katika maisha yako yote. Kuna wananchi ambao walipata ajali wakaja uti wa mgongo umevunjika, na kama ingili lazima kumpeleka Dar es Salaam angeishia kuwa kilema, lakini wamekuja hapa hawezi kutembea, ndani ya muda mfupi wamefanyiwa upasuaji wa dharura na wakatoka wanatembea. Jameni, hiyo ni Benjamin Mkapa ambaye imewezeshwa na serikali iliyoko madarakani, hususan serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo uwepo wa Benjamin Mkapa hapa kwa kweli kuna wananchi wengi ambao wamenufaika na huduma hizi na kuwapunguzia gharama, usumbufu, lakini pia hata ukilema kama nilivyoeleza kwamba masaa yana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha unamuokoa mtu, aidha kuhakikisha apate ukilema au hata kupoteza maisha. Lakini vile vile hata kwenye upasuaji wa moyo pia kuna wagonjwa walifika hapa ambapo kama Benjamin Mkapa isingelikuwepo, isingelikuwa imewezeshwa na serikali kuwa na vifaa vya kisasa especially kwenye matibabu ya moyo, kwa mfano ile maabara maalum ya kutolea uchunguzi na kufanya matibabu cath lab. Kuna watu ambao walikuja hapa na matatizo ya moyo.
Heart attack. Ina maana kama isingelikuwepo Benjamin Mkapa na akapatiwa huduma ya dharura hapa hapa kwa kuzibuliwa ule mshipa kwa kuweka kipandikizi kule kwa maana ya stent, huyo mtu asingelikuwepo, kwa sababu ingemlazimisha kumpeleka Dar es Salaam, ule muda asingeliweza kufika kule, lakini wameokolewa maisha yao hapa hapa Benjamin Mkapa na takwimu tunazo. Kwa hiyo kwa kweli niendelee kuipongeza sana serikali katika kutuamini na kutuletea vifaa tiba vya kisasa kwa lengo la kuwahudumia wananchi na kuwapunguzia usumbufu wa wao kusafiri umbali mrefu kuzifuata hizi huduma. Kwa hiyo nishukuru sana. Lakini pia hili ambalo Dr. Stella amelizungumza hapa yeye na timu yake, tunatambua kabisa mwezi wa 5 mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwepo hapa akazindua hii huduma ya upandikizaji wa uroto. Waandishi wa habari na mashahidi mlikuwepo. Hii huduma ni huduma pekee inayopatikana hapa Benjamin Mkapa hapa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Anazungumzia upandikizaji uroto katika kutibu ugonjwa wa selimundu au sikoseli kwa lugha ambayo imezoeleka ambayo ni Kiingereza. Sikoseli, wagonjwa hawa tunao wengi sana. Kwa hiyo huduma inatibu, ina maana huyu mtoto mwenye matatizo haya, mwenye ugonjwa huu ambaye siku zote ni makulazwa hospitalini, siku zote haendi darasani, wazazi na wao hawafanyi shughuli zao za kuzalisha mali na kukuza na kujiongezea kipato cha kwao binafsi, lakini pia kuchangia kwenye kipato kikubwa cha serikali, wanashinda mawodini wakiuguza hawa watoto. Kwa hiyo uwepo uanzishaji wa hizi huduma ina maana tunakuja kuboresha huduma za hawa watoto, wakae darasani wasome, wazazi wao wafanye shughuli zao za kiuchumi, na mwisho wa siku tuchangie katika uchumi wa nchi kwa ujumla. Huduma zimeshaanza kwa mafanikio makubwa, zilizinduliwa, mliona, ndio akina Dr. Stella ambao ndo wameshikilia steering ya hizo huduma. Kwa hiyo niendelee kuishukuru sana serikali kwa kutuwezesha. Sisi kama nilivyosema, sisi ni watumishi wa umma, sisi ni wa kuomba na kujenga hoja, inayotuwezesha ni serikali. Bila serikali kuwa na utashi wa kuboresha hizi huduma, bila serikali kuwa na nia ya kuleta mabadiliko kwenye sekta ya afya, sisi hatuna chochote cha kufanya. Hata kama ni wataalamu, tutabaki kuwa na utaalamu wetu na mwisho wa siku hautakuwa na tija au manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo yote mnayoona mnayozungumza hapa, kwa kweli narudisha shukurani hizo kwenye viongozi wetu, wakuu wa nchi na viongozi wengine waandamizi wa wizara na kadhalika. Kwa hiyo niendelee tu kuwahamasisha wananchi kwamba Benjamin Mkapa ni hospitali yao ambayo serikali imewekeza kwa ajili ya wao kuja kupata matibabu ya kisasa yanayotumia teknolojia, vifaa ambavyo ni vya teknolojia ya kisasa na sayansi mpya ambayo inatokea duniani. Tunajitahidi sana Benjamin Mkapa kuendana na hayo mabadiliko katika sekta ya afya. Lakini pia hivi karibuni tunaenda kuanzisha huduma za upasuaji wa moyo kwa wakubwa. Siku za nyuma zote tulikuwa mkisikia kambi za upasuaji wa moyo tulikuwa tukishughulika na watoto. Kwa hiyo safari hii sasa tunataka tuongeze hizi huduma, wigo hizi huduma twende na kwa wakubwa. Kwa sababu tatizo la moyo pia hata watu wazima wanayo. Tumekuwa tukiwarifaa wagonjwa kwenda JKCI ambapo kwa sasa kwenyewe tunaongezea msongamano kule, lakini na sisi pia kama hospitali ya Benjamin Mkapa tumeona tushirikiana na wadau kutoka nchi za nje, lakini pia Jakaya Kikwete tushirikiane nao kwa pamoja tuzianzishe hizi huduma hapa. Kwa hiyo tarehe 16 tunaenda kuanza kambi ya kufanya matibabu ya moyo kwa kupitia upasuaji, kwa maana ya kufungua kifua, lakini pia kule kwenye cath lab ambayo haihitaji kufungua kifua. Kwa hiyo kuna wagonjwa ambao watafanyiwa, watanufaika wengine bila kufunguliwa kifua, lakini wengine ambao ni lazima wakafunguliwe kifua watapaswa kwa watu wazima. Kwa hiyo niwaalike tu wananchi wajue hizi huduma zipo, wajitokeza kwa wingi waje wapate hizi huduma, na tutaendelea kuzitoa. Siku zote sisi tumekuwa tunaanzisha huduma na zinaendelea. Sisi hatuzungumzi na kuishia hapo. Nakumbuka nyie ni mashahidi, mlikuwa mkiulizia sana. Kwa mfano upandikizaji uroto tulizungumza siku nyingi na mlikuwa mkiniuliza, nikamwambia subirini, mambo mazuri yanakuja, na alitokea. Kwa hiyo tunayozungumza ni lazima yakatokee kwa kupitia uwezeshwaji wa serikali yetu iliyoko madaraka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka.
Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.